Sioni ajabu kwamba tukawa naye tena mheshimiwa
Kwa hiyo mheshimiwa anachukua mitano mingine tena.
Mingine tena.
Na mama je?
Tena kwa mama hapo usipaguse, ndo zaidi zaidi zaidi.
Tunamwongezea 10 mingine. Kiongozi, habari?
Mheshimiwa salama.
Ndio.
Ndio, ndio.
Naitwa kwa majina naitwa Sami Brown, afisa habari kutoka Radio Tanzania.
Ndio.
Siku ya leo nipo hapa kiwanjani kwenu kwa ajili ya kuhojiana maswali mawili matatu kuhusu swala zima la Bonanza siku ya leo. Sijui naruhusu kuweza kuendelea kiongozi wangu?
Ndio. Mimi bila wasiwasi na kuruhusu uendelee.
Asante sana. Kiongozi, kwa kujitambulisha wewe nani, unatokea wapi?
Mimi kiongozi wangu ninaitwa kwa jina ninaitwa Omari Bakari, natoka mtaa wa Kisanga na ni kiongozi vile vile wa michezo mtaa wa Kisanga. Mimi na timu yangu imekuja kiwanjani na nimeona si vibaya nikiongozana nao na nije niwape sapoti zaidi.
Ndio. Ndio. Hongera sana mheshimiwa. Siku ya leo katika Bonanza, Bonanza ambayo inaenda kwa jina kwamba la Ali Hassan Mwinyi kwa heri.
Ndio. Ndio.
Unaweza kumwongelea kidogo mheshimiwa aliyekutoka, mheshimiwa rais ambaye amefariki Ali Hassan Mwinyi.
Ndio.
Unaweza kumuelezea kidogo kidogo tu kuhusu swala zima la mheshimiwa kutoka kidogo?
Mimi ndugu mheshimiwa mwandishi wa habari, ninapenda sana kumzungumzia mheshimiwa ambaye ametutoka.
Ndio.
Kwanza nitoe pole kwa Watanzania, alafu nitoe pole kwa viongozi wote wa chama na serikali, na kwa waandishi wa habari niwape pole vile vile. Kwa hiyo napenda kusema kwamba mheshimiwa aliyetutoka kwanza ni pigo kubwa sana, pigo kubwa kwa vijana, ni pigo kubwa kwa wananchi, ni pigo kubwa kwa Watanzania. Kwa hiyo tuna majonzi makubwa na tuseme hatutampata mwingine tena zaidi ya huyu mheshimiwa aliyetutoka.
Naam, asante sana mheshimiwa. Kama sasa nyinyi viongozi wa michezo, timu za michezo siku ya leo, mnaweza kusema nini kidogo kuhusu swala zima la wananchi wengine ambao wanamuaga, wengine wamepata bahati ya kwenda kumuaga, na sisi kama timu ya Wazo wa timu ya jimbo la Kawe, tunamuaga vipi mheshimiwa kimichezo michezo katika timu nzima ya Rede?
Ndio. Ni sawa ndugu mwandishi wa habari, mimi nasema kama sisi wananchi wa upande wa jimbo la Kawe, nasema kwamba kumuaga mheshimiwa wetu aliyetutoka Mzee Ali Hassan Mwinyi ni kwamba kimichezo kwanza yeye alikuwa ni mwanamichezo maarufu na ni mwanamichezo ambaye ana hamasa, na vile vile nasema kwamba sisi wanamichezo tusichoke kupeana hamasa kimichezo kama mzee tulivyokuwa naye kipindi cha nyuma, na tutoe sapoti kwa viongozi wetu wa michezo pamoja na waandishi wa habari wa michezo, na ninapenda kusema kwamba tuendelee kimichezo, tuendelee kimichezo.
Asante sana mheshimiwa. Na ukipata nafasi sasa ukutana na mheshimiwa mbunge ambaye alianzisha michezo hii katika jimbo la Kawe, hasa huu mchezo wa Rede, utampa maneno gani au utaweza kumueleza kitu gani kuhusu zima la mchezo, aongeze nini au apunguze nini?
Ndio. Ndio.
Karibu.
Mimi mheshimiwa mwandishi wa habari, kiongozi wangu, napenda kusema kwamba kama nitakutana na mheshimiwa wangu, cha kuongeza nasema aongeze michezo aina mbalimbali, kwanza mpira na mpira wa miguu kwa vijana, alafu vile kuna michezo aina mbalimbali, kuvuta kamba, vile vile kuna michezo aina mbalimbali, kuna kukimbia, riadha ile maanake kama mimi pia nimetokea huko huko kwa michezo ya kukimbia. Kwa hiyo michezo kama hiyo na volleyball, handball na michezo aina mbalimbali, kuna kufukuza kuku vile vile, hiyo ni michezo ambayo tunahitaji kwa mheshimiwa aiongezee.
Asante sana mheshimiwa. Naomba kidogo nikuchokoze katika swala zima la kisiasa. Rede imeamsha nini au imeongeza nini katika swala zima la kisiasa? Unajua mwaka huu tunaenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Ukiwa kama kiongozi sasa katika timu za Rede zimenyanyua vipi au kuna mwamko wote katika Rede? Na Rede imeamsha wote wanachama au imeongeza chochote wanachama katika siasa?
Mimi nasema ndugu mwandishi wa habari, kwanza umenigusa kwa sababu mimi nasema kisiasa sasa hivi watu wameiva, na sisi wengine Ndo tunaamsha zaidi, watu wameiva na sisi wengine tunaamsha zaidi. Kwa hiyo usione ajabu kwamba tukawa naye tena mheshimiwa
Kwa hiyo mheshimiwa anachukua mitano mingine tena, na mama je?
mingine tena Tena kwa mama hapo usipaguse, ndo zaidi zaidi zaidi.
Tunamwongezea 10 mingine. Basi nikushukuru sana mheshimiwa, upate wasaa mwema na bonanza hili uweze kulienjoy vizuri.
Ndio, ndio.
Basi uwe na wakati mwema na kwaheri ndugu yangu.
Mimi nashukuru sana na nakupa hongera na nakukaribisha ndani ya mji wetu wa kata ya Wazo na Kisanga ninakotokea mimi. Nakushukuru sana.